Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya uhai, kwani sio kwa ujanja wetu wala si kwa uwezo wetu kuwa hai mpaka sasa, bali ni kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Anwani ya mada yetu ya leo inazungumzia kwa nini tumeumbwa. Kwa nini mimi na wewe tupo duniani leo hii? Kila kitu kinapokuwepo lazima kiwe na lengo lake. Mfano, unapokuwa umepanda mti, lengo lake ni nini? Ili upate matunda au upate kivuli. Unapofuga paka nyumbani, lengo kubwa la kufuga paka ni nini? Wengi wetu tunafuga paka kwa lengo moja tu, ili akamate panya, afukuze panya nyumbani. Wengi tumefunga mafeni majumbani kwetu. Ni lipi lengo la kufunga feni nyumbani kwako? Kwa ukiangalia kwamba kila kitu ambacho kinakuzunguka kina lengo maalum. Yaani hakikuwekwa tu kibubusa, yani ili mradi tu kiwepo. Hapana, kimewekwa kwa lengo maalum. Sasa kabla ya kujua ni lipi lengo la kuumbwa kwetu, kwa nini mimi na wewe mpaka leo hii tupo hapa duniani, kwa nini tumeletwa hapa duniani, tuangalie kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakika tumewatukuza wanadamu na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri, na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tulio waumba. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sisi binadamu tumetukuzwa. Tumetukuzwa kwa vipi? Kwanza kabisa sisi binadamu tumepewa umbo lililokuwa bora. Yaani ukijitizama wewe ukamtizama na mnyama, lazima utasema kiukweli mimi hapa duniani sijaletwa kucheza tu. Ili umbo zuri alilonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakunifanya mimi kuwa mnyama, bali amenifanya mimi kuwa binadamu. Basi sijaja hapa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu amenileta ili nifanye jambo fulani. Neema kubwa kwa binadamu aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kumfanya bora kuliko viumbe wengine. Ukijiangalia wewe ukamwangalia mbuzi, utasema kwa kweli mimi ni bora kuliko mbuzi. Ukijiangalia wewe ukamwangalia na simba na mambo anayoyafanya simba, utasema kwa hakika mimi Mwenyezi Mungu ameniumba kuwa bora kuliko viumbe wengine. Allah baada ya kumleta binadamu hapa duniani akambainishia njia mbili. Anasemaje Allah? Na tukambainishia zote njia mbili katika Suratul Balad aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema alivyokuleta hapa duniani akakubainishia njia mbili. Hizo njia mbili ni zipi alizokubainishia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anatuambia katika Suratul Insan aya 3, hakika sisi tumembainishia njia, ama ni mwenye kushukuru au mwenye kukufuru. Kwa hiyo raha iliyoje sisi binadamu tunapewa khiari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema iliyokubwa kwamba Mwenyezi Mungu kakufadhilisha wewe, kakufanya kuwa bora kuliko viumbe wengine, na hapo hapo anakupa khiari.
Anakwambia sasa, wewe binadamu bwana, mimi nishakuumba wewe, wewe cha kufanya ni wewe uchague, aidha uende katika njia iliyokuwa sawa au njia ambayo sio sawa, lakini zote mbili nimekuumbia wewe binadamu. Baada ya kubainishiwa njia mbili, Allah hakumwacha hivyo hivyo binadamu kwamba kwa kuwa nimekubainishia njia mbili ni kuache tu ufanye unachotaka. Yaani kwa kuwa nimekuleta duniani na una hiari ya kufanya unalolitaka, Allah akasema siwezi kukuacha bila kukuwekea mipaka. Hawezi kukuacha Allah ufanye kile unachokitaka. Leo ukijisikia kumuua jirani yako unamuua. Ukijisikia kumtukana ndugu yako unamtukana. Ukiamua kufanya ibada unafanya. Allah anasema ametuwekea mipaka. Katika sura ya 75 aya 36 Mwenyezi Mungu anasema, je, anafikiri binadamu kuwa ataachwa bure? Yaani wewe umeumbwa, umewekwa duniani, umepewa hiari uchague kati ya njia mbili, aidha uwe ni mwenye kushukuru au ni mwenye kukufuru. Mwenyezi Mungu anakuuliza, anakwambia, hivi wewe unadhani nimekuleta duniani kisha nikuache bure? Na hii ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa katika majumba yetu, katika familia yetu. Hivi kweli watoto wetu tumewazaa wakae kama sanamu majumbani? Lazima tumewaleta kwa lengo maalumu, kwamba wapo ambao wapo kiibada zaidi, wapo ambao wapo kidunia zaidi, lakini kila mzazi ana lengo lake juu ya mtoto wake. Pamoja na Adamu alayhi salatu wassalam kufundishwa majina ya vitu vyote, aliahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuletewa mwongozo utakaomwelekeza kufuata njia sahihi ya maisha. Sura ya pili aya 38 inasema, tukasema shukeni nyote, na kama ukikufikieni uongofu utokao kwangu, basi watakaofuata uongofu wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Na wenye kukufuru na kuzikanusha ishara zetu, hao ndio watakaokuwa watu wa motoni, humo watadumu. Kwa hiyo angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyo mkarimu kwetu. Ametupa akili, ametupa elimu, ametupa khiari, lakini bado anatuambia katika njia hizi mbili, yoyote utakayoichagua, aidha utakuwa ni wa kuingia motoni au utakuwa ni mwenye kufurahia siku hiyo ya Kiyama. Je, tukirudi kwetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba tuwe wezi, ametuumba tuwe makahaba, ametuumba tuwe mashoga, ametuumba tuwe wazinzi. Hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kwa ajili hiyo, basi kuna lengo maalumu ambalo mimi na wewe tumeumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo lenyewe ni lipi? Turejee katika sura ya 51 aya ya 56. Suratu Dhariyat. Allah anasema, nami sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi. Kwa hiyo kutokana na aya hii tunajifunza kwamba mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba ili tuje tufanye jambo lolote la kimchezo mchezo, bali ametuumba ili tuje kufanya ibada. Allah ametuumba ili tuje kufanya ibada. Sasa tuangalie nini hii ibada. Ibada kwanza imetokana na neno, imetokana na kitendo cha kuabudu. Kuabudu ndio tukapata neno ibada. Ibada ni neno ambalo limetokana na neno la Kiarabu ambalo linasomekana kama abdi. Na maana ya abdi ni mtumishi au mtumwa. Mtumishi au mtumwa ni yule ambaye yupo tayari kutekeleza matakwa au maelekezo Ya bosi wake. Mimi na wewe tujiulize, bosi wetu ni nani? Kwa hiyo bosi wetu sisi atakuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila bosi lazima anakuwa na masharti yake na sheria zake, taratibu na kanuni ambazo anataka mtumwa au mtumishi wake afanyaje, azifuate. Sasa tuangalie sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sheria ngapi? Nyingi sana. Je, sheria hizo tunazifuata? Na kama hatuzifuati tunataka nini? Fikiria wewe hapo ni boss, una wafanyakazi wako, watumishi wako nyumbani, na unatakiwa, umetoa maelekezo pale nyumbani, na kila mtumishi anatakiwa atekeleze majukumu aliyopewa na bosi wake. Hivi ukifika ukakuta yale maelekezo ambayo umeyatoa hayajatekelezwa, jambo la kwanza utafanyaje? Utafanyaje? Utakasirika, eh? Litakalofuata utasema, litakalofuata utamfukuza kazi. Na kuna wakati mwingine huenda ukamwambia, kwa kosa hili ulilolifanya mwezi huu sitokupa mshahara wako. Kwa kosa hili ulilolifanya wewe, kinachokuwajibikia saizi ni umauti. Lakini mimi na wewe tujiulize, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, ametupa sheria ya mambo mangapi tuyafanye na hatuyatekelezi? Atukate vichwa na sisi? Atufukuze kazi? Atunyime mshahara? Sasa hapana, sisi tumekuja kufanya nini hapa duniani? Kama tumepewa maelekezo hatuyafati, na bado hata kujitetemesha kwa bosi. Cha ajabu, bosi mtu tunamuogopa mpaka ukimuona kule unahisi kwamba Mungu wangu, sijui kazi zangu nimeziweka vizuri au bado zipo shagala bagala, niweke vizuri. Utakimbia na utaweka vitu vyako vizuri. Lakini bosi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo kwanza ukikumbushwa jambo la Allah huenda hata ukakasirika. Na hapa hivi tulivyo, huenda Allah ashatufukuza kazi, huenda Mwenyezi Mungu ashatufukuza kazi, tushindwe kufanya kazi yake. Ndio maana ushoga unaendelea, uzinzi hadharani, liwati sijui na vitu vyote vyote unavyoviona uchafu uchafu unaendelea, kwa sababu huenda tushafukuzwa kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tumeletwa kwa lengo maalum. Sasa tunaposhindwa kutekeleza lile lengo maalum tuliloletwa, tunatarajia nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amekwambia Hanifa, inatakiwa utekeleze swala tano, lakini wewe ndio wa kwanza unatekeleza swala mbili. Hanifa, wewe inatakiwa uvae hijabu ya kisheria. Hanifa, wewe ndio ambaye unaongoza kwa kutembea uchi barabarani. Tunatarajia nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huenda tushapokonywa mishahara yetu, ndio maana njani nyingi ashatupokonya, tunalia matumbo yetu hayana kitu, tunalia watoto wetu hawatengemai, hawatusikii. Huenda Mwenyezi Mungu ashatufukuza kazi. Tunalala kwenye miswala, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusaidie watoto wetu, lakini anashindwa kutusaidia. Sio anashindwa, ana uwezo wa kusaidia, lakini hatekelezi kwa sababu sisi hatutaki kutekeleza yake. Hayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo nayo. Sasa tujiulize mimi na wewe, tumekuja kucheza singeli, tumekuja kulala na kunywa au kufanya ibada? Kila mmoja lazima ajiulize. Na kama utajiuliza kwa kina na imani kabisa kwamba kila utakalokuwa ukilifanya unakumbuka, unasema ya Allah, kumbe mimi nimekuja kufanya ibada. Ukitaka kumsema mwenzako kama hayupo, utasema astaghfirullah, kumbe mimi hili si katika ibada, inatakiwa nifanye jambo lililokuwa la kiibada. Tunaendelea sasa. Kitu gani ambacho kinatuwezesha sisi tuseme kwamba huyu Allah ndiye bosi wetu? Yeye mwenyewe anajinadi katika Qur'ani.
Allah mwenyewe anajinadi katika Qur'ani kwamba yeye ndiye bosi wetu, hatuna budi kutekeleza yale aliyotuamrisha yeye. Turejee katika sura ya kwanza aya ya pili. Allah anasema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe wote. Kwa hiyo hii aya tu inajitosheleza mimi na wewe kujua kwamba tuna bosi wetu ambaye inatakiwa tumtii katika kila nyanja ya maisha yetu. Vyote vilivyomzunguka mwanadamu vimetiishwa kwake ili aweze kuvitumia katika kutekeleza ibada. Kwa hiyo hauna sababu yoyote ile kusema kwamba nimekwama kitu fulani, nimekwama kufanya ibada yangu kwa ajili ya jambo fulani. Ndio maana kila kitu kimewekwa. Kuna ibada, kuna dharura zile ambazo ni zinajulikana kwamba kuna kulala, kuputukiwa na akili, sijui kufanyaje, vitu kama hivyo katika kutekeleza baadhi ya ibada. Sasa huna sababu ya kujitetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna lolote lile la kujitetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sikufanya ibada kwa sababu nilikuwa na njaa, sikufanya ibada kwa sababu sijui nilikuwa na nini, sikufanya ibada sijui kwa sababu jua, siku mvua ilinyesha sana, sijui na nini. Kila kitu tumeelezea hapo kwamba vimeumbwa kwa ajili ya kutusaidia sisi kutekeleza lengo la kuumbwa kwetu. Turejee Qur'ani sura ya 45 aya ya 13. Mwenyezi Mungu anasemaje? Na tuangalie sisi kwamba hatuna kizingishio katika kufanya ibada. Na amefanya vikutumikieni vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, vyote vimetoka kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia vyote vilivyopo duniani na vilivyopo mbinguni vipo kwa ajili ya kumtumikia nani? Binadamu, ili tuweze kutimiza lengo letu la kuumbwa kwetu. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri, kwa wale ambao wanapata tafakur. Ukitizama jua, ukatizama, ukaiona mvua, ukaona upepo, ukaona mimea, ukaona wanyama, ukaona vitu vyote tunavyoviona, utapata tafakur kwamba hivi vyote vimeletwa kwa ajili yangu mimi na si kwa ajili ya paka wangu nyumbani. Kwa ukishajua hivyo, huna budi, lazima ujibidiishe kufanya ibada. Akili, elimu, fani, ujuzi na vipawa vya mwanadamu ndiyo nyenzo zitakazomwezesha kuyamiliki na kuyamudu mazingira yake na kuendesha ibada ipasavyo. Hapo awali nilisema kwamba hatuna kizingishio sisi. Sisi mazingira yapo ili tuweze kuyacontrol, lakini cha ajabu mazingira yapo kwa ajili ya kucontrol sisi. Sasa sijui mazingira ndio yana akili au sisi binadamu ndio tuna akili. Tumekuwa tunakontroliwa na mazingira, yani ukienda sehemu mazingira na kucontrol, ukienda hivi mazingira na badala ya sisi kuya control yale mazingira ili yaendane na sisi tunapotakiwa kuwa, yenyewe ndio yanatubeba, tunaenda kulingana na vile anavyotaka tuwe. Kwa hiyo tujihadhari sana. Tujihadhari sana, na hatuna la kusema. Hatuna la kusema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala kujitetea. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kabla ya muda wetu wa kuondoka hapa duniani. Sasa tuangalie ni ipi hadhi yako sasa wewe kuwepo hapa ulimwenguni. Hadhi yako kubwa ya kuwepo hapa ulimwenguni ni ipi? Turejee sura ya pili aya ya 30 mpaka ya 34. Na pale Mola wako mlezi alipowaambia malaika, mimi nitamweka katika ardhi khalifa mfuatizi. Wakasema, utaweka humo atakayefanya ubadhirifu humo na kumwaga damu? Hali sisi tunakutakasa kwa sifa zako na tunakutaja kwa ukamilifu wako. Akasema, hakika mimi nayajua msio yajua. Mwenyezi Mungu anaendelea, na akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika na akasema, niambieni majina ya hivi ikiwa mnasema kweli. Wakasema, subhanaka, wewe umetakasika, hatuna ujuzi isipokuwa kwa uliotufunza wewe, hakika wewe ndiye mjuzi mwenye hekima. Akasema, ewe Adamu, Waambie majina yake. Basi alipowaambia majina yake alisema, sikukwambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za duniani, na ninayajua mnayoyadhihirisha na mliokuwa mnayaficha? Na tulipoambia malaika msujudieni Adamu, akamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, alikataa na akajivuna na akawa katika makafiri. Kwa hiyo malaika kumsujudia mwanadamu, mwanadamu akaichukua nafasi yake na hadhi kubwa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi binadamu tumechukua hadhi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadhi yenyewe ni kuwa nani? Makhalifa. Yaani sisi ndio wasimamizi wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Lakini tujiulize, mimi na wewe, je, hizo sheria tunazisimamia? Kama hatuzisimamii, tujue kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuifanya. Tumalizie na hii sura 49 aya ya 15. Hakika waumini ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena wasitie shaka kabisa. Ya unapomwamini Allah na mtume wake usitie shaka kabisa. Na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao, hao ndio wa kweli. Jamani, tunazisikia sifa za makhalifa eh? Sasa mimi na wewe tujichekeche hapo, tumo au tushachomolewa? Yaani kila mmoja ajiulize na nafsi yake, bado yumo au yupo pending? Na kutokana na aya hizo tunajifunza kuwa hali itakayoonyesha kuwa ukhalifa umesimama katika ardhi ni pale sheria za Kiislamu zitakapotawala katika ardhi. Sasa mimi na wewe tujiulize, je, sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimetawala katika ardhi? Mimi na wewe tunafanya nini ili kuusimamisha huo Uislamu, hii sheria ya Allah iweze kutawala katika ardhi? Je, Uislamu utasimama bila kuufanyia kazi? Yaani usimame tu pasi na watu kuonyesha athari yoyote katika jamii? Utasimamaje? Je, vizazi vyetu vitausimamisha huo Uislamu? Kama sisi hatujawaonyesha njia ya kuusimamisha Uislamu, wao wataweza kuusimamisha huo Uislamu? Kwa hiyo tujue kwamba bado tuna kazi kubwa. Lengo letu la kuja hapa duniani halitofikiwa kama hatutofanya bidii na kufanya yale yote aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kujizuia kukubali baadhi na kukataa baadhi ya yale aliyoleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kukaa madarasani na kusoma, kupata elimu, kujua kwamba hili ni baya na hili ni zuri, hili nilikimbilie kwani umauti unanifika muda wowote. Kwa hiyo tujitahidi sana ili tuweze kufikia lengo la kuumbwa kwetu. Kila mmoja anajua kwamba kuumbwa, nimeumbwa ili niweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ibada hizo tumezikalia, hatuzifanyii kazi. Tuweke azma ya kudhamiria kwamba kuanzia leo mimi inshallah nitajitahidi kufanya ibada kadri nitakavyoweza kama alivyoniamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.